Kiti cha heshima ambacho kilikuwa cha Daudi akakalia mtu mwingine. Sherehe zinaendelea za kumwapisha Daudi, kiti cha Daudi amekalia mtu mwingine. Niambie, mazingira yale, msimamizi wa mazingira yale, au Mungu asingesimamia ile interview kama Daudi angepakwa mafuta, kama kile kiti angeketi Daudi. Kwa sababu interview aliisimamia Mungu mwenyewe, Bwana mwenyewe. Daudi akawa na neema isiyo ya kawaida. Daudi akawa na neema kubwa, kwa sababu mbingu ziliingilia kati kumpigania Daudi. Mbingu hazikunyamaza kimya kwa habari ya Daudi mpaka Daudi awe mfalme. Mbingu hazikunyamaza kimya mpaka mafuta apakwe Daudi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu alishafanya hilo jambo muda mrefu na Daudi alikuwa halijui. Nakwambia yako mambo ambayo Mungu ameshayafanya kwako, lakini bado yanapita vikali sana ili kwamba yakufikie.
Amina.
Yako mambo ambayo Mungu ameshayaamuru makubwa sana, lakini wapo akina Samueli ambao wanaongozwa na mioyo yao na macho yao ya damu na nyama. Wapo akina Yese ambao ni ndugu zako, ambao ni baba zako, ambao ni watu wa ukoo wenu, ambao wewe wamekuweka ni mtu wa kudharauliwa, wewe wamekuweka ni mtu wa porini, wewe wamekuweka ni mtu wa kuchunga, wewe ni kudili na kondoo na kondoo na kondoo na kondoo, lakini bado mbingu zinakupigania kwamba mwanangu bado hajafika, hii sherehe iahirishwe, mwanangu bado hayupo, hakuna linaloendelea, mwanangu bado hayupo, hakuna kitakachoendelea. Haleluya, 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 haleluya. Mungu huangalia uaminifu wa moyo wa mtu kwa Bwana.
Amina.
Mungu anaangalia uaminifu wa moyo wa mtu kwa Bwana.
Amina.
Mungu haangalii kama akina Samueli wa leo wanavyoangalia. Akina Samueli wa leo wanaangalia mtu anayependeza, anayevaa vizuri, anayetoa vizuri, mwenye pesa nzuri. Ndio wanaoangalia akina Samueli wa leo. Maana yule Samueli aliangalia umbo, akaangalia urefu, akajua kwa kweli huyu Bwana hata akiitwa mfalme, akitokeza huyu alivyo na manyama manyama, angalau angalau.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yuko Jehova ambaye yeye aangalie ufupi wa mtu, aangalie wembamba wa mtu, aangalie umasikini wa mtu, aangalie kazi anayofanya mtu. Anachoangalia ni ule uaminifu wa moyo wa mtu ulivyo kwa Bwana, ule moyo ulivyo mwaminifu kwa Bwana. Na Jehova akupigania kwa jina la Yesu juu ya kila tukio, juu ya kila jambo ambalo ameshalifanya, ambalo ameshaliamuru, lakini liko kwenye mikono ya watu ambao si salama, liko kwenye mikono ya watu ambao wanakudharau, liko kwenye mikono ya watu ambao wanakuona wewe ni mchunga kondoo, liko kwenye mikono ya watu ambao wanakuona wewe wa hali ya chini, liko kwenye mikono ya watu ambao wanaangalia elimu yako ilivyo duni, liko kwenye mikono ya watu ambao wanaangalia umetoka kwenye familia gani, liko kwenye mikono ya watu ambao wamekuweka wewe ni wa mwisho. Haleluya, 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 haleluya. Watu wa nafasi ya heshima ya Daudi, Samueli alitaka kumpa Eliabu kwa sababu moyo wake ulikubaliana na Eliabu na macho yake yalikubaliana na Eliabu kwamba ni masihi wa Bwana. Lakini Bwana akamwambia, Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Robo shaka makayata. Yese baba wa Daudi hakumuita Daudi kwenye ile sherehe, kwenye lile tukio kubwa lililokuwa linafanyika nyumbani, kwa sababu alimdharau Daudi na alimpa Daudi fungu la mwisho. Robo shanta makayata. Nami ninakuamuru wewe Daudi unanisikia sasa, hiyo nafasi yako ambayo Yese anataka apewe, Yese anataka apewe Eliabu. Samueli mtumishi wa Bwana anataka apewe Eliabu. Ninaamuru katika damu ya Yesu aliye hai, ninaamuru katika jina la Yesu aliye hai, mbingu zikatae, mbingu zikatae kwa ajili yako, kama mbingu zilivyokataa nafasi ya Daudi kupewa Eliabu.
Kupewa shamba. Ninaziamuru mbingu za Bwana, ninaziamuru mbingu na mbingu za mbingu na za mbingu zikatae, kama Mungu alivyompigania Daudi, hata kama hakuwepo kwenye kile kikao, hata kama hakuwepo kwenye ile interview, lakini Mungu alimpigania Daudi, akaitwa, interview ikaahirishwa, interview ikasimamishwa, ili Daudi ambaye Bwana amemwamuru akakae kwenye kile kiti, ambaye Mungu ameamuru kile kiti akae Daudi, akae Daudi. Mungu akaamuru interview ile iahirishwe mpaka Daudi apatikane, mpaka Daudi upatikane, mpaka Daudi upatikane. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu, jambo lolote, kikao chochote, ibada yoyote, sherehe yoyote inayofanywa ambayo Mungu aliamuru ifanywe kwa ajili yako, na wewe haupo kwenye sherehe, na wewe hujaalikwa kwenye sherehe, lakini Mungu aliamuru sherehe ile iwe kwa ajili yako, iwe kwa ajili ya utukufu wako. Ninaamuru kwa jina la Yesu, ninaziamuru mbingu, hiyo sherehe iahirishwe, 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 hiyo iahirishwe, hilo jambo liahirishwe, huo mpango uahirishwe, huo utaratibu uahirishwe, na Daudi atafutwe kutoka machungani. Daudi utafutwe, tafutwa. Ninaamuru, ninaamuru, waanze kukutafuta, waanze kukutafuta, waanze kukutafuta, utafutwe kwa jina la Yesu kwenye hilo pori ambalo wanaona ndiko maisha yako, utafutwe, uondolewe kwenye hilo pori, uondolewe kwenye hilo pori, uondolewe kwenye hicho kiwango cha hali ya chini cha kuchunga kondoo, uondolewe sasa, uondolewe sasa, uondolewe kwenye biashara ndogo ndogo, maana Mungu amekuandalia biashara kubwa. Uondolewe kwenye biashara ndogo ndogo, uondolewe kwenye uchumi duni, maana Mungu ameshaamuru uchumi wako ukue, uchumi wako ustawi, uchumi wako ukue, uchumi wako ustawi. Uondolewe kwenye elimu za hali ya chini, maana Mungu ameamuru uwe na elimu, uwe na elimu, uwe na elimu, uwe na elimu kubwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uondolewe kwenye kudharauliwa, maana Mungu ameamuru heshima, maana Mungu ameamuru heshima. Ninaiamuru heshima ikutafute, ninamwamuru huyo, ninamwamuru huyo, huyo Samweli aliyopewa hiyo kazi astopishe, astopishe hiyo sherehe, astopishe hicho kikao, astopishe huo mpango, huo mkakati, ili kwamba Daudi utafute, ili kwamba Daudi utafute, ili kwamba Daudi utafute. Rapapapapapapa, ninamwamuru huyo mkurugenzi, ninamwamuru huyo mkurugenzi, ninamwamuru huyo mkurugenzi, ninamwamuru huyo mkurugenzi asimamishe hicho kikao, asimamishe hicho kikao, asimamishe hicho kikao, airishe interview kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, mpaka utakapopatikana, mpaka utakapopatikana, mpaka utakapopatikana.